Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba hivi sasa ameamua kuiaga rasmi klabu yake baada ya sekeseke kubwa kuweza kutokea. Hivi sasa ameamua kuiaga rasmi klabu hiyo baada ya ukimya wa muda mrefu, na ukimya huo ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Simba Sport Club. Hivi sasa ameamua kuiaga rasmi na kuandika ujumbe mzito katika peji zake za huko Instagram. Ameandika hivi: kwa moyo mzito nasema kwa heri kwa Simba SC. Tangu nilipowasili nilihisi mapenzi makubwa ya klabu hii na upendo wa mashabiki wake wa kipekee. Pamoja tulipambana, tulisherehekea na tulikuwa imara zaidi kupitia kila ushindi na changamoto. Namshukuru kwa dhati Rais Mo Dewji kwa uongozi wake wa kuvutia, maono na msaada wa kila wakati kwa wachezaji. Endeleeni kupambana, kuamini na kuinua beji kwa heshima, na kwa wafanyakazi na uongozi, asanteni kwa imani yenu na juhudi zisizo kuchoka nyuma ya pazia. Kwa mashabiki wa Simba, nyinyi ndiyo moyo wa klabu hii. Sauti zenu, nyimbo zenu na mapenzi yenu yasiyo na kikomo yataendelea kusikika katika kumbukumbu zangu daima. Asanteni kwa kuipokea familia yangu kama yenu. Simba daima itabaki kuwa sehemu yangu na naiombea klabu mafanikio makubwa, ustawi na makombe lukuki mbeleni. Asanteni sana, daima nguvu moja. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumaliza aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids baada ya kutimkia huko Morocco, yani Raja Casablanca kama inavyohusishwa na baadhi ya wachambuzi mbalimbali. Kumbuke tu kwamba aliweza kukamilisha au kuondoka moja kwa moja baada ya gemu yake ya mwisho ya dhidi ya Gaborone ambako aliweza kuicheza huko na kuweza kushinda bao moja. Ikumbuke tu kwamba kulikuwa na tetesi nyingi sana zilizokuwa zinamhusisha kocha huyo Fadlu Davids kuhusika katika ishu tofauti tofauti, lakini pia mashabiki na sababu nyingi ambazo zimemfanya kuweza kuiaga klabu hiyo ya Simba baada ya vitu vingi sana kuweza kutokea, lakini pia kuna sintofahamu nyingi ambazo zimeweza kufichwa na zilizomfanya Fadlu Davids kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Kumbuka tu, dondosha komenti zako afu tuambie kwa kile ambacho amekiandika Fadlu Davids. Je, unaonaje? And then nenda pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinafanya vizuri. And then kumbuka tu usahau kusubscribe. Na mimi ni Side Side. Bye bye.